Wanaoteka watu ni akina nani? Ni akina nani ambao polisi haiwajui, mahakama haiwajui, bunge haliwajui, rais na serikali haiwajui? Ni akina nani? Yaani wao ni akina nani kwa taifa letu hili? Mpaka vyombo vyetu vya usalama haviwajui na wameshindwa kudhibitiwa kweli kabisa. Hebu nipeni suggestion, ni akina nani? Ni polisi wenyewe? Ni polisi wenyewe? Nauliza, ni polisi wenyewe? Maana kama ni mwenyewe utaichunguza mwenyewe. Utasema sio wenyewe, utasema hivyo, sio wenyewe. Lakini mwenye jukumu la kuwajua, kuwachunguza na kuwatafuta nani? Polisi wanakwepaje lawama? Mdogo wangu aliwahi kuwa mchunga mbuzi, ni mbuzi wa familia, akapewa nafasi kwenda kuwachunga kwenye mapori. Wale mbuzi wakapotea. Mbuzi wafanyaje? Hajawapoteza, ila walipotea. Akarudi nyumbani usiku usiku kwa aibu, hana mbuzi. Baba kamuuliza, mbuzi wako wapi? Baba kumuuliza mdogo wangu kuhusu mbuzi, alikuwa halali au hakuwa halali? Eh? Si ndio alikuwa halali, sio? Si tunapouliza polisi tuko halali hatuko halali? Akaulizwa mbuzi wako wapi? Nikasema baba, kusema kweli mbuzi nilikuwa nao, nilikuwa na wachunga, walikuwa salama, wao na watoto wao, nilikuwa na wachunga vizuri, lakini baadaye nikawa siwaoni. Tuambie wamekwenda wapi? Kusema kweli, maelezo yale. Cha kwanza alikula mboko, kala fimbo za kuelewa kwanza pale. Huu ni uzembe. Wanapoteaje mbuzi hawa ambao wewe kazi yako ni kuchunga? Na zamani ilikuwa ukienda kuchunga unapewa ugali asubuhi na maziwa. Yaani kama sehemu ukirudi jioni unapigwa uji kwanza au makande kabla ugali wa usiku. Wanaulizwa, wao ugali na maziwa umekula asubuhi, mbuzi wanapoteaje? Tunawalipa mshahara, mnakula kodi zetu. Kazi yenu sio kufundisha, kazi yenu sio kulima, kazi yenu ninyi sio kuendesha gari, kazi yenu ni kulinda raia na mali zao. Wanapoteaje? Mshahara unaingia wa kodi zetu, tunakulipa tulinde. Mshahara unaingia, ila sisi tunapotea tu. Bwana, wewe usiku sitausahau na ukumbuka. Akala fimbo kwanza, anaambiwa mbuzi wako wapi? Unasema kwani fimbo ya pili, mbuzi wako wapi? Ya tatu. Na akaambiwa wasipopatikana mbuzi huli.
Hawakusubiri ifike asubuhi, maana mbuzi akipotea usiku na maafisi. Akaambiwa ni kweli umeshinda njaa, umekula asubuhi, umeshinda njaa kutwa nzima, lakini sasa usiku hutakula mpaka mbuzi apatikane. Na sisi wengine wachungaji wa siku zingine, sisi na sisi tukaweka humo ndani. Kwa sababu ni wachungaji wale wale. Ndio maana jambo hili likipigwa mpaka usalama wamo, wanajeshi wamo, na nyinyi ni wachungaji wale. Si mnahusika na maisha ya wanadamu, ni wachungaji wale. Tukaambiwa usiku huo huo sisi tukala, ila aliyepoteza mliambiwa wewe hutakula. Tukaambiwa hamna cha kulala hapa, ni swala la mbuzi kupotea. Usalama wake ukoje? Usalama wa mbuzi akiwa ndani ya zizi, sio polini, sio kutojulikana. Tuliondoka usiku huo huo na tochi zetu, tulipita nyumba kwa nyumba kwa wafugaji, poli kwa poli, msitu kwa msitu, bwawa kwa bwawa, mbuga kwa mbuga, mito kwa mito. Tulikuja kuwapata mbuzi saa 10 ya usiku, lakini walipatikana. Walipatikanaje? Baada ya baba kuchachamaa, kwanza kumlisha mboko kwanza aliyepewa kuchunga, alafu kutoa amri wakatafutwe. Baba anasema msipowapata mbuzi hao na ninyi mpitilize huko huko. Mzee yuko serious bwana, mzee yuko serious. Na bila kutoa amri ngumu kama hiyo, tungetafuta mbuzi saa 3, saa 4, saa 5. Sasa baba tumerudi, hatujawapata. Umeambiwa usirudi. Mbuzi hawakupatikana saa 3 wala saa 4 wala saa 7 wala saa 8 wala saa 9, walipatikana saa 10 ya usiku. Tukawakuta wako polini. Wako polini wamekimbia. Tukawabeba kurudisha nyumbani. Kwa yule bwana mdogo alikuja kula ugali sio saa 10. Tumewapata mbuzi saa 10 ya usiku. Safari ya kurudi nyumbani ilichukua masaa 2 kwa mguu. Yaani mbuzi walipotea saa 5 ya asubuhi. Jamaa alikuwa anacheza mpira ule wa soksi. Baada ya kufanya kazi aliyotumwa ya kulinda mbuzi, amekuwa mwanamichezo. Kila mtu ajali kazi yake bwana. Acheni kurukia majukumu ya wengine. Msirukie majukumu ya wanasiasa. Rudi kwenye kazi yenu. Kwa amri ya baba kali kali kabisa, mbuzi walipatikana. Hapa kwetu hapa itoke amri ya nani ili watu wetu wapatikane? Ikitoka amri hii, hakuna mishahara, hakuna kukaa kituoni, nendeni misituni, maporini kote. Sasa jamaa wale wamepewa amri ya mahakama. Mimi nilikuwepo mahakamani. Swala la kina Soka likapelekwa kwa mahakamani, wakaambiwa kwamba bwana, polisi wanasema hawajaona, na watu wameshindwa kutoa amri kwamba waletwe mahakamani. Tunatoa maelekezo polisi watafute watu hao wapate. Tangu mahakama iamuru watafutwa kina Soka na Mbise na Mlai, leo ni siku ya 12. Na mishahara inaingia na posho kama kawa, wanabeba vitambi tu. Sasa kama mahakama amri yake imekuwa ndogo hivyo, tunataka amri.
Naamini siku hiyo pengine ingetoka amri ya mama. Akina mama na huruma kidogo, akina mama. Wazazi akina mama na huruma kidogo kuhusu mifugo. Angesema mama, mwanangu tafuta mbuzi basi jamani, ili ukiona fisi kimbia rudi nyumbani utulie. Sasa wewe nakumbuka mama yangu ulikuwa ukipewa adhabu ya zamani adhabu ilikuwa ni kutokula. Ilikuwa adhabu kubwa sana, ama fimbo ama kutokula, ama zote mbili kwa pamoja. Sasa ilikuwa ukipigwa fimbo unaambiwa hamna kula siku tatu, unafunga bila utaratibu wa kumwomba yeyote. Sio mizimu, sio Mungu, umefunga lakini siku ngapi? Hasa kina mama kwanza, wakati baba anapiga, mama anasogea pale. Baba nani anachomeza kwa mbali, hasemeki akiwa baba nani yatosha, baba nani basi, baba nani jamani. Wewe sawa, haya basi baba, lakini baba ya jamani, hii jamani ya basi tosha. Mama anakutetea pale. Ukipewa adhabu ya kutokula siku tatu, mama anabeba ndoo kama enda kisimani kwenye maji, kumbe amejaza viazi humo ndani. Unashangaa kisima kiko upande huu, mama anaelekea kisimani kwa upande huu. Unajua kuna viazi anapelekewa mwanae. Una makosa ya adhabu ya siku tatu, siku haiishi. Saa 10 hapo ya jioni tu hapo unaletewa viazi na maziwa kama kwenye ndoo. Napewa kwa kichaka kimoja hivi, mwanangu kula, mwanangu kula, mwanangu. Huambii kuhusu kosa. Unapewa viazi hivyo na maziwa unakula hapo. Unarudi nyumbani hapo umejifanya kama umefunga na mdomo umeupaka majivu kidogo. Unajifanya kama nimetii amri ya nani? Nimetii amri ya baba. Kumbe hamna kitu. Mama kaleta viazi. Baba anatoa amri, mama anafanyaje? Analeta viazi. Kama ni adhabu ya adhabu kweli itatoka kweli hiyo? Mimi naamini kama mama siku kuwepo siku hiyo asiyekubali adhabu ya baba usema kwamba mwende msirudi. Na baba naamini alikuwa tu haamini kwamba hatupendi, anatupenda, isipokuwa kwa jambo hili la mbuzi kupotea alikubaliki. Na mimi naamini kwa jambo hili la watu kupotea, ikitoka amri kali ya baba, ndugu zetu watapatikana. Watafanya nini? Watapatikana. Sasa swala la pili, kama anayeteka sio polisi, wanaoteka ni akina nani? Ni CCM, chama tawala. Yaani tunatafuta angalau tuwaze tumuombe nani, tumshushie maombi nani? Ni chama tawala au ni nini? Eh? Ni nani? Ukiwaza kuhusu CCM kidogo, kuna kijana mmoja mwenyekiti ya UVCCM kule Bukoba aliwahi kusema mbele ya polisi, anawaambia polisi kwamba wanaomsema rais wetu tukiwapoteza polisi ninyi msitutafute, akiwa amevaa nguo za CCM. Sina maana ubaguzi wa kwenye vyama vya siasa, no, ila nasema kwa sababu huyu nilimuona, nilimsikia na akiwa na nguo kabisa. Kwa hiyo huyu alisema kwamba tutawapoteza watu na tukiwapoteza, akawapiga marufuku polisi wasiwatafute. Je, ile marufuku ya kijana UVCCM ya Bukoba ndio inafanya kazi mpaka leo? Ya hao polisi wasitafute? Huyu ni kiongozi, sisemi kama yeye mwenyewe kama wenyewe, lakini kiongozi wa UVCCM anatoa amri kwa jeshi la polisi kwamba wanakwenda kupoteza watu na polisi wasiwatafute.
Je, hiyo amri ya huyu kijana ndio inafanya kazi mpaka leo? Ndio maana polisi hawatafuti. Halafu hajakamatwa wala kuhojiwa. Mtu mwingine nadhani kiongozi wa CCM kule Arusha, na alisikia akisema yeye alimewahi kuwa kiongozi wa kikosi cha chinja chinja. Kikosi gani? Kikosi cha CCM cha chinja chinja. Mtu kupotea asipatikane, mnawaza nini? Ameenda kufanya utalii mahali, ameenda kumsalimia shangazi Tanga, maana yake anaweza kuwa amechinjwa chinjwa, si ndio hivyo? Sasa je, kupotea kwa watu hawa ndio tuamini kwamba kile kikosi cha chinja chinja kimeshafanya mambo yake? Tatu, siku za karibuni nimesikia mkuu wa wilaya ya Longido Bwana Marco Ng'umbi akisema madiwani wa sehemu wanapita bila kupingwa sababu yeye anafanyaga mchakato huo. Akasema hata baadhi ya majimbo mengine anafanyaga mambo ya polini. Mambo gani? Na yeye amehusika kwa kusema mwenyewe mambo ya polini, yeye amefanyaje? Satifa alipelekwa kwenye poli. Usiwaze mambo ya polini labda kujisaidia, sio hilo. Sio kuchimba dawa polini. Mambo ya polini, Satifa ambaye yuko hai mpaka leo alitekwa akapelekwa kwenye poli. Je, huyu mkuu wa wilaya ambaye ni mwana CCM anaposema mambo ya poli, ndo tuamini ule utekaji unaendelea sasa hivi? Ndio yale mambo ya poli aliyosema ndio yanaendelea kufanyika? Najiuliza maswali Chama cha Mapinduzi ili tujue, je, ni ile aliyosema wa Bukoba? Ni ile aliyosema wa Arusha? Ni ile aliyosema wa Longido? Je, huyu aliyepotea kapotea kwa staili ya Bukoba au ya Longido au staili ya Arusha? Ni chinja chinja au poteza poteza au mapoli poli? Namba 4, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson akiwa anaongea na vijana wa CCM akawapa maelekezo. Huyu ni mkuu wa mhimili wa bunge na ni mwana CCM, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Akiwa anaongea na wana CCM alisema yeyote atakayemsema Rais Samia nyoka naye. Hata akinisema mimi spika wa bunge kama mimi nilivyosema hivi, anawaagiza nyoka naye, msimwache hivi hivi, nyoka naye. Anayesema ni spika wa bunge, mtu mwenye uwezo kutetea jambo hili kome. Anatoa maelekezo kwa vijana wa CCM eti atakayemsema Rais Samia anyoke naye. Rais Samia amekuwa Mungu kwamba hawezi kusemwa? Kama kusema unanyoka naye. Tumemsema Nyerere sembuse Rais Samia. Baba wa taifa alisemwa, Magufuli alisemwa, Kikwete alisemwa. Ukiamua kuwa mwanasiasa jiandae kusemwa. La, acha kazi hiyo, katulie na wajukuu zako, hatutakusema. Au acha uovu, badilika, acha ubaya. Mtu katekwa, tumseme nani? Ukisema usalama wa taifa wanawajibika kwa rais. Polisi nani amteua IGP? Nani amiri jeshi mkuu? Yaani mwanajeshi aliye mwenyewe mwenye uwezo kupambana mpaka tukapata ndugu zetu nani? Eti mkisema naye nyoka naye. Jaribu kunyoka na mimi uone Mungu ananyoka na wewe. Hakuna aliyegusa na kunyosha ugonjwa wa Masihi wa Bwana kaishi. Mimi ni mbaya, mimi ni mbaya, mimi ni mbaya. Gusa gusa kila mtu, lakini usiguse mimi. Utakufa mpaka watukuu na vitukuu. Mlize Ahabu alimgusa Nabothi akafa, damu yake kalambwa na mbwa. Hakuna alimgusa Masihi wa Bwana afanye nini? Mlize kijana moja kihelehele akamgusa Sauli, alikufa hapo hapo. Mlize Miriam aliyepata ukoma alimgusa Masihi wa Bwana. Mtu akishakuwa Masihi wa Bwana, huyo si binadamu mwenzenu. Ukimgusa umemgusa Bwana. Yeye ni mmoja jicho la Bwana. Atakayegusa jicho la Bwana, Mungu atamlipiza kisasi. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Mtu akitoa maisha yake kwa ajili ya Mungu, huwa amejitoa sadaka. Ukimgusa ni heri usingezaliwa. Spika wa bunge anasema mkimsema rais nyoka naye, mkinisema mimi nyoka naye. Je, tujiulize wa hawa ambao wamepotea hawa hawajamsema rais kweli? Hawajamsema spika wa bunge kweli? Je, na wengine ambao wako hai mpaka ambao wamemsema sema wako salama au ni zamu kwa zamu? Waliopewa maelekezo kunyoka na watu ndio hao tuwalaumu, ndio wamenyoka na ndugu zetu. Natafuta tu kona fulani ya Chama cha Mapinduzi ambayo je, ni nani, ni maelekezo ni hasa yanayotekelezwa? Kiongozi mmoja wa Dar es Salaam wa CCM akasema tutakilinda Chama cha Mapinduzi kwa damu. Sasa kwa damu ya nani hakusema, ila kinalindwa kwa nini? Kwa damu. Je, ndio kumwaga damu ya ndugu zetu ndio ulinzi wa Chama cha Mapinduzi ndio inalindwa? Nauliza tu. Na mtu usiniambie why Chama cha Mapinduzi. Sikiliza nikwambie. Huko hapa ni mwana CCM, sikiliza nikwambie. Hata kama Chadema ningesema vibaya, STO ningesema vibaya, lakini tumseme kwa ubaya wake, sio kumfumbia macho kwa sababu eti ni chama cha asemwe. Wanalinda chama kwa damu. Ni nini hicho? Unakielewa? Unakielewa? Asilimia kubwa ya watu waliotekwa ni Chadema. Sijawahi kusikia mwana CCM hata mmoja ametekwa. Hata kama mimi niongee nini? Yaani niseme Chadema wakati na no, ndio mwathirika, ndio victim. Alafu pande wenyewe kuna mambo mawili yanachekesha kidogo. Yaani Watanganyika wanatekwa, Wazanzibari hawatekwi wakati ni nchi moja. CCM hawatekwi, Chadema wanatekwa. Kuna nini hapo? Huyu mzee Ali aliyekufa ni mwana Chadema, sio siri.
Katekwa siku mbili marehemu. Huyu Deus Soka ni mwanachadema, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Temeke. Dionis Kipanya ni katibu wa Chadema Sumbawanga mjini. Kombo Mbwana ni mwanachadema. Godwin Mlai ni katibu wa Chadema. Wote hawa wametekwa. Ukimwondoa Mbise bodaboda, kwa hata bodaboda ni salama. Kuna Shadrack Mbise ni bodaboda na yeye hajulikani yuko wapi mpaka leo, kisa tu aliounga mkono wa Chadema. Wa Chadema ambao mko hapa, naye anafuata. Kwa hizi nilizokwambia, naye anafuata. Chadema mnasababisha mauaji ya vijana wetu. Na mimi niombe kama taifa, kama Chadema ni wahalifu kiasi hicho wanastahili adhabu ya kufa, pelekeni hoja bungeni, hicho chama kifutwe, kuliko kuendelea kupoteza vijana wetu. Kama kuwa Chadema ni kosa, litolewe tangazo, watu wasijiunge huko, wataenda kuuawa. Kama ukosoa ni kosa, waambiwe ili watu wasifanye hivyo, wasiuawe. Na Chadema mimi ni washauri, vijana wanapouawa ninyi mko kimya, mmetulia tu, na mnadai kwamba ni demokrasia nchi yetu. Semeni ukweli. Kama mnataka kuendelea chama hicho, lindeni watu wenu. Maana akifa ni Mwanachadema, lakini amekufa baba watoto wa watu, ameacha wajukuu, ameacha watoto, familia inalia mpaka najuta, jamani, kumbe najua mtu kwa Chadema, kumbe najuta kumbe. Mchague tu ama kuwalinda watu wenu ama hicho chama muachane nacho. Kama watu wanakufa na kupotea, mko kimya, amchukue hatua. Maana yake nini? Wafuasi wenu mmewasaidiaje? Mmewapiganiaje? Ifike mahali watafakari, wajue namna ya kufanya kuwanusuru watu wao, ili kwamba waliobaki wengine waendelee kuwa hai, badala ya kuacha familia zikiwa yatima na wengine wajane. Sasa ukijiuliza kwa hayo maneno yaliyosemwa hayo, kwa taifa ambalo naamini utawala bora wa kisheria, matamshi kama hayo hakuna aliyechukua hatua hata moja zaidi ya kutumbuliwa DC wa Longido. Atakiwa asiishie hapo, akamatwe. Na wale madiwani wa CCM waliopita bila kupingwa wapigwe chini, uchaguzi urudiwe. Imethibitika kwamba walipita kumbe kiujanja ujanja kumbe. Je, haya yote haya kama yasipochukuliwa hatua, tuko salama kiasi gani? Wanaweza kuwa hawa waliosema hawa wasifanye, lakini inaweza kuwa ni uchochoro mwingine, watu wabaya kupitia hapo. Kupitia hapo. Tuna taarifa kule Ihemi Iringa, kuna mafunzo ya watu wabaya wenye nia ovu ya kufanya mambo kama haya. Je, wakiamua wapite kwenye mambo kama haya kwa matamshi kama hayo, nani yuko salama? Lakini pia wakati wa Magufuli walikuja Wanyarwanda wengi sana, nakumbuka vizuri, sio hivyo? Na waliokuja hawa Wameshaondoka. Wameshaondoka. Yaani kifupi ni kwamba kuna mianya ya watu wengine wabaya wenye nia mbaya na taifa letu, kwa matamshi yasipochukua tena kukanushwa, waanza kupitia hapo, na wakipitia kulaumiwa na kulaumiwa si ni hao wenyewe ambao wamesema wamelopoka wazi. Haya ni mambo sio kunyamazia, ni mambo ya ukemewa, hasa kwa viongozi wa dini. Mojawapo ya sifa muhimu ya kiongozi wa dini sio tu kusifu, sio tu kutia moyo, sio tu kupongeza, sio tu kuleta faraja. Mojawapo ya kazi muhimu ni kukemea. Ukiwa mzinzi na ukemea, ukiwa muuaji na ukemea, ukiwa mwizi na ukemea, mla rushwa na ukemea. Hiyo ndiyo kazi. Kwa tunapokemea mambo haya tunatimiza wajibu wetu. Nasema tena, tunatimiza wajibu wetu. Na mimi nikubali wazi kwenye mazingira haya, mimi naamini wenye haki wako wengi kuliko waovu. Watu wema bado wapo ndani ya usalama wa taifa, ndani ya jeshi la polisi, kwa wanasiasa, watu wema bado na ni wengi kuliko waovu. Kwa nini hawa watu wema wanyamaze, wasiungane pamoja kuwakabili waovu hawa wachache? Mwalimu Nyerere alisema mataifa makubwa yenye uchumi mzuri wanaungana kuwakabili mataifa maskini, halafu maskini hawaungani. Mwanafalsafa mmoja leo kusema dunia inaharibiwa sio kwa sababu ya wabaya, ni kwa sababu ya watu wema wameamua kunyamaza. Right, kama wangesema kuna baadhi ya mambo yasingetendeka. Kwa hiyo niseme wazi na nikubali, wale wenye haki majasiri waamke na waseme inatosha. Tunahitaji taifa lenye amani. Watu ikifika siku wakachoka kuvumilia, taifa itachafuka, sio? Itachafuka. Kama hatujafika level hiyo, tuwarejeshee matumaini. Tuambie jamani, ni wachache tu hawa, lakini taifa letu bado liko salama na ninyi mko salama. Kama ni basi pana, basi safiri salama. Kama sokoni mtume mwanao ni salama, shule mpeleke ni salama. Watu wakipata usalama mkubwa, ndugu zangu, taifa linakuwa na amani sana. Lakini watu wanapoona kwamba usalama haupo, ipi bora? Swali, ipi bora? Bora ni ipi? Kutekwa na kupotea, hata maiti yako haipatikane, haijulikani iko wapi, kaburi lako haitakuwepo, hata kumbukumbu ya wanao hataliona kaburi, wajukuu zako hatakuta kaburi. Au kupigana wakati wa kutekwa ufe, angalau familia waambulie marehemu akamzike. Ipi bora? Nairudia kama hujasikia vizuri. Maana tukifika level hiyo sasa mtu atawaza, bwana hata nikubali kuchukuliwa hapa ndo kwa heri mwalimu, ndo kwa heri. Si afadhali watekaji tumalizane hapo hapo, ama zao ama zangu. Mtu amevaa kiraia, hata kama amevaa kipolisi na ana bunduki kitambulisho, kwa sasa hivi utakubalije? Utaelewaje? Mtu anapigiwa simu na polisi, njoo chukua pikipiki yako. Anaenda kiamini salama, sasa nimepigiwa simu na polisi. Njiani hapo hayupo.
Alifika kituoni hatuambiwi. Ile pikipiki bado ipo hatujui. Ile simu aliyopigiwa ipo. Ndani ya basi yule mzee angejua kwamba anaenda kuuawa, wangemalizana humo ndani ya basi, ndivyo? Wangemalizana humo ndani ya nini? Sasa mimi nakwambia bora ni ipi? Bora uone polisi wana pingu, wana bunduki, wanasema njoo twende. Wapi? Kituo cha polisi. Kwa kawaida sheria za nchi unatii. Uruhusiwi hata kufanya resistance kwa sababu unaruhusiwa wale kutumia reasonable force kama ume resist, kama umepambana nao. Kawaida unatii, unaenda. Nitaenda polisi, nitaambiwa mimi kosa langu lilipi, watanipeleka mahakamani, ninakosa naenda jela miaka yangu miwili mitatu au miezi miwili, na bado narudi uraiani, sio? Lakini niko salama, sio kufa. Naenda mahakamani, nathibitisha sina hatia, naachiwa, inajulikana. Hii ya kwenda polisi afu naishia njiani unakosa mapolini, hii iko sawa kweli? Au unaitwa polisi afu hujulikani uko wapi, kaburi lako hatujui liko wapi. Ndugu zako wanazika, wanaamua hizo nguo wazigawe wasizigawe. Hizo nguo wanagawa wazigawe. Sasa hujulikani umekufa au uko hai. Bora ipi? Kumalizana hapo hapo hata unakamatwa au kuruhusu uende afu upotee kaburi lako lisionekane? Sasa watu wanapokata tamaa wakifika level pa ujiuliza mambo kama hayo. Tuko salama kiasi gani? Jamaa mmoja aliwahi kuwa na jeshi imara sana. Jeshi linapigana bila kurudi nyuma. Wanakuja wanajeshi wengine kupambana, hili jeshi lazima lishinde. Lazima lifanye jeshi, lazima lishinde jeshi. Wakawa wanapigana sana. Wanapigana sana. Kila akipigana nchi anashinda. Pigana anashinda. Baadaye watu walivyoona jeshi lake limeshinda vizuri, wakawaza labda ni mafunzo mazuri sana. Wakamfuata yule bwana kumuuliza, jeshi lako haijawahi kushindwa, liko tayari kufa, halisikii cha mabomu wala bunduki, linasonga mbele tu. Siri ya jeshi yako ni nini? Jamaa akamwambia, siri ya jeshi langu kwamba linasonga mbele bila kuogopa kufa, sio mafunzo, sio kwenda depo. Siri ya jeshi langu mimi, nimeajiri wanajeshi wanaoumwa kansa. Sema jeshi langu mimi sina mtu ambaye hana kansa ataogopa mtutu. Nimeajiri wanajeshi ambao wanakaribia kufa kwa kansa. Sijasababisha mimi kansa hiyo, sawa, ila nimewaajiri. Kwa jeshi lake jamaa wameshika bunduki, wanajua hata tusipokufa leo ni bora ipi, nife kwa bunduki au kwa kansa? Kufa ni kufa tu. Bora nife naipigania nchi yangu kuliko kufa kwa kansa. Nitakuwa napigania nini sasa hapo? Kwa akawa na wanajeshi wanaumwa kansa waliokata tamaa, na wanajeshi ambao wanajua kufa kwao hakuko mbali, wanajeshi ambao wakaamua, bwana sikiliza, bora nife naipigania nchi yangu kuliko kufa na kansa. Kama taifa tukifika level hiyo, tukaondoa hofu ya kufa kwa watu. Yaani mtu anaona bwana, hata nisipokufa leo napigania nchi yangu, naweza kufa kwa kutekwa, Naweza kufa kwa nini? Kwa kutekwa. Yaani nisipokufa napigania nchi yangu, naweza kufa hata maiti isionekane. Bora nini? Yale wanajeshi wa kansa, tusipokomesha hali hii yatafata sio muda mrefu kwenye nchi yetu. Kwa nini? Kama Soka alikuwa na mwanae akaja kusimuliwa baba yako alipoteaje. Mwanae alikosa matumizi, akaacha shule darasa la 4, akaishi maisha magumu ya kukaa kwa mama mdogo au kwa baba wa kambo akiwa mtu mzima. Huyu mtoto atafanyaje? Atawaza kurevenge. Familia mzee Ali Muhammad Kibao, watoto wake, wajukuu zake wanawaza nini? Ukimuua mtu mmoja umeua kama ukoo mzima. Marafiki zake, ndugu zao walimfahamu, kwa sababu mtu mzima kama Ali kwa umri wake huu amepita wangapi? Wana CCM wenzake wanafanya kazi nao Tanga, wanajeshi wenzake, familia yake aliosoma nao, wote wakisikia habari za amekufa kwa kifo hiki wanawaza nini? Tunaunda taifa gani la wanajeshi wenye kansa? Tusifike huko. Ndiyo maana ya kumwomba Mungu. Kama mahakama imeshindwa, polisi wameshindwa kulikomesha jambo hili, Mungu anaweza kukomesha. Anaweza kukomesha. Jiulize, huyu mzee baba yake na Shedo Kachaula aliyepigiwa simu kwamba mwanao tumemteka, naomba milioni 3. Huyu baba na mke wake na wadogo zake, kaka zake wa Chaula, utampeleka Chaula mmoja, waliobaki ni wengi wenye machungu na huzuni na hasira. Tunajenga taifa la namna gani? Ndiyo maana mambo haya lazima tuchukue hatua, kila mtu na nafasi yake. Wanasiasa, chukue nafasi yenu. Sisi kuomba kwetu hakuzuii wengine kuendelea na mambo yao, lakini kila mmoja jambo libebe kwa dharura, likomeshwe, lisiendelee kwenye taifa letu. Tuwe na amani ndugu zangu, sio? Ila mimi baada ya kuongea hapa nirudi nyumbani kwa amani na mtu mwingine. Haya mambo ya kuishi wasiwasi, hujui ukienda sokoni, hujui kazini, hujui wapi, tutaishia wapi? Hayakubaliki. Hebu sema hayakubaliki. Sema hayakubaliki. Kwa sauti kubwa sema hayakubaliki. Na mimi niseme wazi, historia ya nchi yetu imekuwa ni historia ambayo mtu akiambiwa leo anaweza siamini. Kama taifa lilokuwa na amani na misingi ya upendo, hamna ubaguzi wa kidini, hamna ubaguzi wa kikabila, sio? Hamna kuuana. Tumefikaje hapa? Muulize mwenzako, tumefikaje hapa? Muulize kwa sauti kubwa, tumefikaje hapa? Tumefikaje hapa? Yaani mtu kupotea kama kuku. Ulikuwa naye asubuhi, mchana hayupo, simu not reachable, ndio imeshaondoka hivyo, na nchi iko kimya, nchi inaendelea. Ni Tanzania au tuko Kongo? Jamani, nauliza jamani, tuko Ukraine au Urusi? Nchi yetu haina vita, lakini watu wana Zamani niliwahi kusikia hadithi moja, kulikuwa na zimwi mla watu lilivamia kijiji. Lilivamia nini? Kijiji. Mkiingia ndani kulala mko 8, mnaamka asubuhi mko 7. Kaenda wapi mwenzenu? Hamjui. Mnatafuta mapolini, kapotea moja kwa, yani kapotea, yani hata nguo muioni, kapotea kabisa. Lakini angalau kwa taarifa kwamba kuna zimwi, na waliambiwa wanalala 4, wanaamka watatu, mmoja kaachwa, mmoja angalau hapo kuna zimwi. Je, na kwetu hapa Tanzania kuna zimwi? Tuambiwe kama lazima tulishughulikie. Je, kuna zimwi? Au kuna jini mtu? Au kuna wachana chukua tumsukule? Kwa mnalala usiku naitwa jia tu. Kulunge. Kulunge usiku mnalala. Kulunge. Ukiita tu naam. Umeondoka huyo. Unaamka mwenyewe hujielewi. Unavaa mwenyewe hujielewi. Unafungua mlango mwenyewe hujielewi. Unafika pale unakuta wabibi wanne. Unakula kofili moja akili na nifuate. Nafuata. Naenda wapi? Uulize swali. Na wewe kwenye mashamba ya miwa, kwenye viwanda vya lambalamba. Unafika kule hujielewi. Je, tuamini ni uchawi au zimwi? Kama taifa aliamini uchawi, tuambiwe ni nini sasa? Tumefikaje tulipofika hapa? Hasa mtafanyaje? Mkiripoti polisi wasema polisi hatujui, mahakama haijui, bunge halijasikia chochote, yani hatujasikia. Rais yuko kimya na hajasikia chochote, lakini watu tunafanyaje? Tungejua ngao ni zimu tukashughulika nalo, sio? Tungejua ni majambazi wale wa nani, wale wa wapi, wale wa Somalia, Al-Shababu. Tungeambia majeshi yetu yaamke yapambane nao. Nataka tujue ni nini. Tutamwomba Mungu na tutajua ni nini hiki, kwa sababu tunautaka uhuru wetu, tunautaka umoja wetu, tunaitaka serikali yetu ya amani, tunataka tufanye kazi bila hofu. Kija kusali kama uje usali kwa amani. Na mimi nakuombea leo, uliyekuja jengo hili nitakuombea, nakuombea chanjo ya kutokufa kwenye wimbi hili. Kwenye tishio la uhai wewe hutakufa. Maana tishio la mwisho la maisha ya mtu si ni kufa. Kwani ukiona mtu ana bunduki unawaza nini? Kwani corona ilikuwa tishio ni kwa sababu gani kwani? Mtu akiugua mafua si kawaida. Sasa unajua hii haipeleki kwenye kufa. Corona imekuwa tishio kwa sababu alikuwa anawaza kwamba mtu anaweza kufa. Hasa ya sasa hivi ni tishio la uhai. Nitakuombea leo utakuwa salama. Nasema utakuwa salama.